Kimsingi tumeona na tumesikia propaganda za watu wakisema ya kwamba Mpanzu yuko Simba kwa mkataba, kwa mkopo wa miezi 6.
Mbona kicheko semaji?
Simba Sports Club tumeshapita level za kuchukua mkopo, za kuchukua mchezaji kwa mkopo wa miezi 6. Sisi tumeshapita huko. Tunafahamu baada ya Mpanzu kuonesha kiwango bora sana, kimewapelekea vijana wa hapa nyumbani kutamani huduma ya Elie Mpanzu. Na baada hapo wakaanza kwenda Kongo kuulizia, bana, huyu Mpanzu mpango wake ukuje. Sisi tunafahamu na tunajua namna gani wamekwenda Kongo kuulizia upatikanaji wa Elie Mpanzu. Sasa sisi tuwaambie kitu kimoja, waepuke matapeli, wataibiwa. Mpanzu yuko Simba kwa muda wa miaka 2, kwa mkataba wa miaka 2. Na mind you, mkataba ambao walisaini Mpanzu ni misimu 2 mtawalia, na msimu huu wa kwanza ametumikia nusu msimu. Kumbuka raundi ya kwanza Mpanzu hakufanyaje? Hakucheza. Maana yake tunapozungumza nawe hivi sasa, Mpanzu ndo kwanza ametumikia miezi 4 ya mkataba wake, bado takriban mkataba wa mwaka mmoja na miezi mingi kweli kweli. Sasa basi tuwaambie, kama wanamtaka Mpanzu, kama wana shida na shauku ya Mpanzu, Mpanzu amewavutia kiwango chake. Formula yetu ni ile ile. Mpanzu ana miaka 22, watalazimika kumsubiri Mpanzu kwa miaka 13 mpaka atakapofikisha miaka 35. Ni vile vile ambavyo walimvumilia Jonas Gerard Mkude alipotimiza miaka mingi ndani ya Simba, baada ya miaka 15 ndio akaenda akajiunga kwenye klabu yao. Vile vile walivyomsubiri Clatous Mwamba Chota Chama, baada ya Simba kumalizana naye, wao ndio wakamchukua. Ndio hivyo hivyo wanapaswa kumsubiri na Elie Mpanzu. Kwa hiyo waache kujitekenya hivi sasa ya kwamba Mpanzu ana miezi 6 mkataba. Mpanzu ndio kwanza yuko Simba. Kama ni kuuza, sisi Simba ndio tutakayemuuza Mpanzu kwa sababu tuna haki nao zote. Kama ni kumwachia, sisi ndio tutakayemwachia Mpanzu kwa sababu tuna haki naye zote. Wao kama wanamtaka Mpanzu wasihangaike kwenda Kongo. Mmiliki wa Mpanzu ni sisi Simba Sports Club.
Waje kwenu.
Oysterbay karibu.
Waje kwetu. Kama wanamtaka Mpanzu waje kwetu Simba Sports Club, tutawauzia kama hiyo hela watakuwa nayo. 13 si mingi sana. Akifikisha miaka 35, 36 Mpanzu ataenda kwenye klabu yao.
Sawa, semaji tu tumalize.
Nimejibu vizuri hapo eh?
Vizuri sana, sahihi sana.
Mmeridhika hapo eh?
Tumeridhika.
Mmekubali kama Mpanzu ana mkataba wa miaka 2 na Simba?
Hatujakubali bana.
Tuwasikiliza.
Hatujaona.
Sisi ndio wenye Mpanzu kaka.
Sasa wamsikize nani?
Sasa msikize nani?
SV wanasema kwamba AS Vita washafanya biashara, mtu ambaye anamchukua Mpanzu.
Na nani? Na wala Mpanzu sio mchezaji wa AS Vita. Sasa wao waache waende kwa AS Vita. Mama yangu mzazi watatapeliwa. Wao waache waende kwa AS Vita. Watatapeliwa. Huyo mchezaji wala sio wa hiyo timu. Simba tumemnunua wala hatujamnunua huko. Sisi tunajua wenyewe chimbo tulomnunulia Mpanzu, na Mpanzu tuko naye kwa muda wa miaka 2. Kama wanamtaka wasubiri, miaka 13 sio mingi sana. Kwa fedha siwezi kutaja kwa sababu hawawezi kuwa nayo hiyo hela. Hata wachangishane, yani ile timu yao wachangishane, kila shabiki wa hiyo timu atoe milioni 1, hawana uwezo wa kumnunua Mpanzu. Na la mwisho tu tuwaambie kwamba aliyekuwa wao atakuwa wetu na wa kwetu atabaki kuwa wetu.
Wa kwao yupi ambaye atakuwa wenu?
Semaji kodi hiyo bana, hiyo kodi hiyo.
Eh.
Ahmed wanasema Faisal Salum ashamalizana na Simba Sports.
Aliyekuwa wao atakuwa wetu na wetu atabaki kuwa wetu simu ujao.
Huyo aliyekuwa wao sasa hivi yupo kwao ama hayupo kwao?
Kaka, mambo magumu haya.
Kwambia.
Aliyekuwa wao sasa hivi yuko wapi? Huyo aliyekuwa wao sasa hivi yuko wapi?
Kaka.
Legeza kodi kidogo tuseme. Umeikaza bado kidogo tu.
Hapa namzungumzia Mrisho Khalfan Ngassa.
Amestaafu huyo.
Semaji, naona wazee wapo wakiongozwa na dalali bana. Hii ni kusema ni ubaya bwela.
Ya, na maliza hapa muondoke. Nataka tupitishe mbuzi wetu hapa twende nao Morocco.
Zinapita hapa.
Asi ndege yetu, ndege ya bure.
Mnazipakia.
Mbuzi anakaa kwenye siti ya Air Tanzania mpaka Morocco.
Ngapi?
Mbuzi wengi hao, ndege si bombardier kubwa lile. Mbuzi wengi, mechi ngumu hii. Huko hatuzuiliwi, huko hakuna shida aina yoyote ile. Tunaingia na mbuzi wetu pale Morocco Casablanca.
Kushuka nao Morocco itakuwa shida pale.
Hakuna shida, hakuna shida. Wakituuliza tunaambia hivi ni vitoweo vyetu.
Chakula.
Chakula. Kwa nini msichinje kabisa? Ambia tunataka nyama fresh. Mechi ngumu kaka hii.
Tunaogopa fitna.
Mechi ngumu.
Sasa shukrani.
Asanteni bwana.